Inamaanisha chumba changu hakina choo ndani. Kwa nachokuomba mamangu, uwe unalala vizuri basi. Maana kuna muda shemeji yako anaweza katoka chumbani akawa anaenda uani. Kwa hiyo ujistiri yani. Sawa mamangu.
Dada, ondoa wasiwasi kuhusu hilo. Mimi nitalala tu vizuri, na hapa kama unavyoona nimevaa gauni na ndani nimevaa suruali pia. Kwa hata nikilala shuka ikifunuka kidogo, basi ndani nina nguo zingine nimejistiri dadangu.
Nakupenda sana mdogo wangu. Na ndio maana lilipotokea swala la wewe kuja hapa kwangu, sikuwaza kabisa kwamba na chumba kimoja na sebule. Yaani nilijiona tu ni kama vile na nyumba kubwa. Kwa ajili ya upendo wangu wa dhati kwako. Kwa hiyo sasa mdogo wangu, naomba uvumilie, ninachokuomba upambane. Nikikupeleka chuo, uende ukafanye kwa juhudi, kwa bidii, ili hata na wewe ifike hatua uende ukapange kwako, uwe na uhuru na nyumbani kwako. Sawa mamangu?
Asante sana dada kwa kunipenda mdogo wako na kunijali kiasi hicho. Na kuahidi dadangu, nitakapoenda huko chuo kujifunza, nitajifunza kwa umakini ili nijue haraka dada, na mimi nipate kazi nikapange na sehemu yangu. Na kuahidi dada, sitakuangusha.
Sawa mdogo wangu, mimi nafurahi sana kusikia hivyo. Kwani upendo wa kweli. Yaani mnaonekana ni matajiri sana. Basi sawa, nisikuchoshe. Nikuache sasa upumzike. Nikutakia usiku mwema, ulale salama, usiache kuomba.
Asante dada.
Haya, kuja nimwahi shemeji yako huko chumbani maana nimemwacha peke yake.
Sawa dada. Ah, dada, naomba unisaidie kuzima taa hapo.
Ah, sawa, sawa. Afadhali mamangu umerudi.
Ndiyo.
Nilikuwa kutoka, nimekusikia huko nje ndio nilikuwa nakusubiri.
Ah, niambie.
Safi. Kuna mabadiliko hapa?
Mabadiliko?
Eh.
Mabadiliko ya nini tena?
Shemeji yako Sophie hataki tena chuo.
Hataki tena kusoma?
Eh, hataki tena chuo.
Kwa nini tena?
Asema eti chuo kuna mambo mengi kutampotezea muda.
Kwa hiyo
Kwa hiyo amechagua nimpeleke ufundi wa kushona.
nimeshakuelewa. Basi nilijua ni hataki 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 kabisa.
Nataka ajifunze cherehani. Anasema ndani ya miezi yake mitatu atakuwa tayari ameshajua. Kwa hiyo atataka tumnunulie cherehani basi afungue ofisi yake.
Sasa kama ufundi cherehani haina haja ya kwenda kwenye hizo college. Si aende tu kwa mtu ambaye ana cherehani, siku hizi wanafundisha pale pale. Pale hujua atajifunza mambo mengi zaidi, kwa sababu wale mafundi wanashona kila siku mitindo ya kila aina.
Afu kama umeongea kitu eh?
Eh.
Kuna mama mmoja yuko pale chini pale.
Sikula kwa mama Lewisi kule, yule mama Kanali.
Yeah.
Mfuate yule, ni fundi mzuri sana.
Sawa. Basi ngoja niende nikaongee naye. Ndio nilikuwa nakusubiri ili nikupe hizi taarifa.
Hamna shida, mimi ni nafuata maamuzi yenu nyinyi. Kwa mimi sina shida, nyinyi mtakachoamua hicho. Kwanza akienda cherehani hata gharama zinakuwa ndogo, wale kwa mwezi sijajua yani haifiki hata laki nahisi.
Na ndio maana nataka niende mapema ili nijue gharama zake nije nikwambie.
Okay. Sawa, hamna shida basi. Mimi tu nimerudi hapa mara moja ila naondoka.
Unatoka tena?
Ya, natoka, nimekuja tu mara moja.
Okay.
Basi sawa, ngoja mimi nikaongee naye tujue gharama, tutafanya gharama gani, shilingi ngapi?
Ah, ye yupo.
Eh, yupo kwa wanya nafuu.
Ah, okay, sawa. Haya.
Haya, baadaye basi.
Haya.
Fundi.
Tayari nimemaliza, angalia kama kuna marekebisho.
Eva, ndo umefanya nini hivi sasa? Nakwambia weka zipu. Sasa wewe ona umeunganisha, ndo nini sasa? Kila saa nakuelekeza. Wewe ni mwanafunzi wa muda mrefu. Mimi nitaondoka hapa nitakuachia kazi. Ona sasa umefanya nini? Nimekwambia kwanza uweke zipu. Ona sasa hapa umeunganisha. Haya, zipu utawekaje sasa? Eti utawekaje zipu? Hujaunganisha.
Hodi fundi.
Karibu.
Asante.
Karibu dada.
Asante. Habari za hapa?
Salama, za kwako. Karibu dia.
Asante. Samani fundi. Nimekuja kujua gharama zako zikoje, maana nataka nimlete mdogo wangu.
Ah, gharama ni 70,000 kwa mwezi na tunachukua kuanzia miezi 3.
Anachukua muda gani ili aweze kufahamu kushona, aweze kuwa fundi kamili kabisa?
Inategemeana na kichwa chake. Mwingine 3, mwingine 2, mwingine anaenda zaidi 5, 6, inategemeana na kichwa chake. Kama chepesi 3 tu kashajua.
Okay, basi sawa, nitamleta mdogo wangu.
Haina shida, karibu dia.
Haya, asante.
Haya dia, karibu sana.
Haya, bye.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Kwa elini.
Haya.
Haya.
Umeona ndugu yangu? Nilikuwa nakwambia Eva hapa. Sasa umeona umeunganisha, tunafanyaje? Haya sasa hapo. Fumua, uweke tena zipu.
Ah, Meji.
Abe shemeji.
Vipi, mzima?
Mzima, shikamoo.
Ah, shemeji bwana. Mambo ya shikamoo ya nini tena? Eh? Hapa mjini tu. Mambo
Poa shemeji.
shwari?
Shwari.
Eh, sasa hayo ndio mambo hayo. Yaani shemeji, wewe ni mtu wa maana sana. Unajua wewe na dada yako ni vitu vili tofauti tofauti, kwa sababu nimependa akili yako. Umeona? Nimependa akili yako. Dada yako alikuwa ametoa wazo wa kupeleke chuo, umeona? Lakini wewe shemeji, kwa sababu una akili sana, umeona chuo no ni kupoteza muda. Sawa, wewe unaenda kwenye target, niende sehemu ya kujifunza ufundi, nije niajiriwe au nijiajiri, maisha yangu yasonge mbele. Umeona? Yaani shemeji, mtu akikupata wewe, mwanaume atakayekupata wewe atapiga hatua sana. Yaani kwa mfano hata mimi ndo ningekuwa nimepata mwanamke kama wewe, ningepiga hatua za haraka sana.
Ni kweli shemeji. Nimeona kwenda chuo nitachukua muda mrefu, nitapoteza muda. Ni bora nijifunze kushona. Naona nitachukua muda mchache tu, najua nitakuwa nishaelewa.
Hivi wewe na dada yako ni mama mmoja baba mmoja?
Ndio shemeji.
Ah, yani ni vitu viwili tofauti, ni kusini na magharibi yani.
Ila shemeji bwana.
Kichwa sana wewe. Safi sana. Sasa shemeji, sikia. Kamata.
Hapana shemeji, mimi nichukue hiyo hela ya nini?
Chukua, itakusaidia kwa ajili ya matumizi yako, kwa sababu wewe huna kazi yoyote. Utahitaji hapo nini? Wewe ni binti, utakuwa na mambo yako mengine mpaka uombe kweli. Chukua, itakusaidia.
Ah, shemeji, hapana. Mimi sasa hivi sina matumizi, la kama kuna kitu nitakuwa nahitaji nitamwambia hata dada, hata wewe pia naweza tu kukwambia shemeji, ila kwa sasa hivi sina shida yoyote.
Sasa kaa nayo kabisa, ili siku ukiwa na matumizi haina haja ya kumwambia dada yako wala mimi. Chukua shemeji, hela ikataliwi mjini. Mimi ndo nakufundisha. Sawa eh? Pesa ikataliwi, chukua, chukua.
Hapana shema, hapana.
Shika, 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 shika. Shika shemeji, shika. Shika, usiogope. Nikwambie kitu. Hapa mjini hiyo pesa nimekupatia usimwambie dada yako, sawa?
Ila shemeji, mimi sina shida.
Wewe chukua, kaa nayo, sawa shemeji? Safi sana shemeji. Yaani wewe shemeji mzuri sana.
Asante shemeji.
Safi sana.
Fundi, mambo gani sasa tunafanyia? Yaani nguo yangu tangu niilete makaribia kumaliza mwezi hapa sioni. Mambo gani sasa?
Shida na wewe unaongea sana bwana. Huo muda ambao ungekuwa unaongea ningekuwa nishaimaliza hapa hii nguo na kushonea ya kwako. Nisamee ndugu yangu, mambo mengi. Njoo kesho.
Shida nini?
Nguo yako nimekushonea jana kakaangu. Kuwa tu mstaarabu. Jana nimekushonea, imebaki tu kidogo kaka. Jana nimeondoka usiku, nimechoka, kichwa kinaniuma.
Au ndo hizi dharau za mafundi unazozungumzia dharau?
Ah,
Mafundi mnakuwa na dharau sana.
hapana, siwezi kudharau mteja wangu, hapana.
Haya, kama ni dharau naomba nguo yangu.
Nitakupa. Njoo kesho, naomba tuje kesho kakaangu.
Hapo sikia.
Kesho, yani kesho asubuhi nawahi mapema. Kesho asubuhi nawahi mapema mteja wangu, karibu.
Nguo imekaa na muda gani hapa? Karibu imalize mwezi sio?
Ila kaka, na mbona umekuja umepaniki? Eh?
Na lazima nipaniki kwa sababu hutaki kunielewa na nguo yangu hutaki kunishonea mpaka sasa hivi.
Si nimekuomba msamaha, eh? Nimekuomba msamaha kakaangu, nisamee.
Bado hujatimiza, lakini msamaha wako ni
Haina shida. Njoo kesho. Kesho asubuhi mimi mapema niko hapa.
sawa.
Niko hapa kaka, kesho asubuhi. Naishona nguo leo usiku. Ina maana hapa itabidi niondoke saa 6 hata usiku. Kwa ajili ya nguo yako.
Kesho sio mbali, nitafika tu hiyo kesho.
Haina shida kaka.
Bye, mimi naondoka.
Nisamee. Haya, nisamee ndugu yangu.
Sawa, hiyo kesho sio mbali. Mimi kesho nakuja, alafu ukiona mguu wangu hapa nimerudi tena.
Sasa mbona kama unakuwa unanitishia?
Na kuna mambo mengine.
Unanitishiaje sasa?
Sio kama nakutishia. Kesho umesema mimi narudi.
Haya.
Madam, uongo ni dhambi. Nguo yake huyu kaka toka analeta sasa ni mwezi, hata kuishika hujaishika, hata kitambaa chenyewe nahisi umeshakisahau.
Wewe nawe bichwa kubwa, unadhani hii kazi bila uongo utatoboa?
Hata kama
Ndio maana kichwa chako kimekuwa kigumu kuelewa. Miezi ya ngapi? Miezi 7 hii hujui. Ndio maana unavamia vipaji vya watu. Hii kazi bila uongo huwezi. Ndio maana nishangaa hili bichwa lako umekuja hapa una muda gani? Huwezi. Muangalie.
ndo mdanganye kaka watu, yaani nguo ya mwezi mzima lakini bado hujamaliza.
Ni hasa unadhani bila uongo utatoboa wewe? Bila uongo utatoboa? Ndio maana umekuwa mgumu kuelewa. Hii kazi bila uongo utoboi. Mimi unadhani akija hapa mtu na nguo nakataa hela? Sikatai hela ndugu yangu. Ndio maana hapa wateja kila wakija hapa nguo sikupe kwa sababu wewe kichwa chako kigumu. Unaniangalia nini?
Haya, sawa.
Sawa nini? Bichwa kubwa, hebu nishonee hiyo nguo mimi. Malizia hiyo nguo, mteja anakuja kuchukua baadaye.
Odi.
Fanyia kazi wausi. Karibu.
Asante.
Karibuni jamani, benchi hilo hapo.
Haya, asante.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya. Sasa fundi, leo ndo nimemleta mdogo wangu rasmi sasa.
Haina shida. Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Na pia nataka aanze leo leo.
Haina shida mwaya, karibu sana.
Haya, asante.
Vipi? Kuna wakala hapa karibu?
Haina shida dia, nalipa namba.
Ah, unalipa namba?
Eh, naweza tu ukafanya malipo.
Ah.
Eh.
Ehe, nitajie namba.
55 72 021.
Aha. Aha. Jina?
Jina nakuja Mariamu Ismail.
Haya, tayari.
Haya. Tayari, nashukuru.
Aya, basi mimi niwaache.
Haina shida.
Mwanafunzi wako ndo huyu nakukabidhi.
Usijali, amefika, ndo nyumbani hapa.
Akikusumbua sumbua unamfinya finya mashavu yake. Hata usimuogope.
Haina shida, haina shida.
Haya. Sasa kipenzi changu. Mimi ndo naondoka basi baadaye.
Sasa dada, unaondoka kama unavyojua bado mgeni. Utakuja kunichukua eh?
Atakupitia shemeji yako akitoka kazini.
Dada, atanipitia shemeji.
Atakupitia bwana, nitaongea naye, nitampigia simu. Kwa hiyo usijali.
Sawa dada.
Haya, kazi njema.
Aya.
Haya, baadaye.
We na hebu toka hapo. Kichwa kigumu. Ngoja mwenzio ajifunze. Wewe anaonekana kichwa chake chepesi. Nyanyuka hapo.
Ina maana madam ugomvi wa siku ile mpaka leo bado unaendelea?
Nipe nguo. Kazi kuniambia tu mimi muongo, ndio maana hujui. Karibu, njoo kae hapa. Karibu.
Asante.
Sasa hapa unaweza kuweka miguu hapa. Unakuwa kama unazungusha. Kaa vizuri. Haya, weka miguu vizuri. Sogeza miguu vizuri. Ehe, fanya kama unaendesha baskeli. Da, ila mimi wanafunzi ninaopata. Kwani wametoka mkoani au? Nani, zungusha miguu hapo kama unaendesha baskeli. Kwani wametoka mkoani au?